Queen Sauda, Queen Sauda, Queen Sauda.
Hivi ulikuwa na maana gani? Yaani ukatoka hapa ukaenda kwa dada yangu kumwambia kwamba mimi siko sawa. Yaani ulikuwa unamaanisha nini? Na sio dada yangu tu, umeenda mpaka kwa rafiki yangu. Unamwambia kwamba mume wangu hayuko sawa, ana shida gani? Ina maana umeshindwa kuongea na mimi mpaka ukapeleka haya mambo kwa watu wengine. Yaani maana yake nini? Kwamba mambo yangu mimi na wewe ya ndani unaenda kuuliza watu wengine, watu baki. Dada yangu ni ndugu yangu mimi. Sasa unavyoenda kwake unakuwa unamaanisha nini? Mimi anionaje au anichukuliaje? Yaani sijapenda tabia yako kiukweli. Sijapenda kabisa.
Kwa mume wangu, wewe ulitaka mimi nifanye nini? Labda tu nikuulize. Kwa haya mambo ambayo unaniletea hapa ulitaka mimi nifanye nini? Mimi niliona bora nimfate dada yako, huenda tukajua nini cha kufanya. Waweza labda kutusaidia. Wewe unataka hii ndoa ife? Eh? Nilimfuata dada yako kwa sababu yule ni ndugu yako. Pengine uliongea naye, mimi nitajuaje? Na ndio maana niliona nimfuate. Na kitu kingine pia nilimfuata rafiki yako kwa sababu ni mtu wako wa karibu. Pia anajua unaweza ukawa unasumbuliwa na nini. Au mimi nimefanya vibaya? Eh?
Hivi uko sawa kweli wewe? Yaani mambo yangu mimi na wewe unaenda kuongea na dada yangu mimi. Na kama itoshi ukaenda kwa rafiki yangu mimi. Yaani ulikuwa na maana, yaani kwa kweli sio tatizo, yaani ni sawa ambacho umekifanya, si ndio? Yaani kwamba unaenda kuongea nao wao wakusaidie nini? Kama mimi ndo nina shida, ulitakiwa uongee na mimi. Tufikie mwafaka wewe na mimi. Sasa unaenda kuongea na dada yangu mimi, dada yangu ananiita mimi. Ananiuliza maswali ambayo mengine nakosa majibu. Yaani hii maana yake nini? Yaani kwamba wanawake wengine wote walioolewa ndo wanavyofanya hivyo kwenye ndoa zao. Yaani kwa nini uwe wewe? Hivi hata siku moja umewahi kunisikia mimi natoa mambo yako wewe kwenda kuongea na mtu mwingine yoyote? Sasa kwa nini uwe wewe? Nisikilize, sijapenda hichi kitu. Yaani sijapenda kabisa. Alafu unanijibu unavyojisikia wewe. Yaani kwamba ulichokifanya ni sahihi, si ndio maana yake?
Ni mara ngapi nimekaa na wewe na kuuliza unasumbuliwa na nini, hutaki kuniambia. Unasema tu uko sawa. Uko sawa, uko sawa. Mwisho wa siku uko sawa, lakini nakuona kabisa hauko sawa. Unataka mimi nifanyeje?
Mimi nimesema niko sawa. Niko sawa, najijua niko sawa. Sasa wewe unanilazimisha mimi kwamba kuniambia siko sawa au mimi nikubali kwamba siko sawa. Nisikilize. Kama umeshindwa kuniheshimu mimi na kuamua kwenda kuongea na watu wengine mambo yanayonihusu mimi, it's okay, lakini sitaki kugombana na wewe. Na umekuja kishari na unanijibu unavyojisikia wewe. Yaani kama mimi ni mdogo wako, sijui ni mwanao wa kunizaa, basi it's okay. Endelea kuongea na mengine yote kwa watu wote unaowaona huku nje, majirani, rafiki zangu, ndugu zangu na kila mtu ajue kwamba mimi siko sawa.
Haya makubwa. Kwa hiyo alitaka mimi nifanyeje? Nimemfuata dada yake, nimemfuata rafiki yake. Alitaka mimi nifanyeje? Huyu mwanaume huyu anataka tufike mbali. Mimi siwezi nikakaa kuona ndoa yangu inaharibika na angalia tu.
Queen Sauda, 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 Queen Sauda.